Na majira ni saa 12 sasa Afrika Kati, ikiwa ni moja majira Afrika Mashariki. Hii ni Baraka1 TV ambao unasikiliza. Ni muda ambao tunaungana kwa ajili ya kusikiliza wananchi wana mitazamo gani, na tuanze na hizi hapa.
Bonjour Baraka1 TV. Tunashukuru Mungu tumelamuka salama, na nyinyi kule ni vipi? Nduka Mungu akulinde na akuchunge, akupatie nguvu. Juu preparation zenye huko amo zinakuwaka za matata sana. Lakini pamoja na Mungu na uko defenseur wa inji, uko defenseur wa bazalendo, Mungu haizi itika upate probleme na banyanguzi, hapana. En fait, nilikuwa natuma hii mapicha vile sa vile information na wewe unaweza pata wakati unaidispatch tu nani saa mwe ulishakuwa nayo hata juu na wewe ku information tunakuitika, ndio maana tunakufataka sana, hata hatuna vya kukupatia me tunakufataka sana. Baraka1 TV na nijengaka sana. Hapana ile Makivu Morning Post yenye ilishauziwa na Batusi ile hapana. Hakuna kitu pale, balishaka bamezesha nabo ni bakabilisti bakanambiste. En fait, nilikuwa nasema ile masisa titre minier njo hizi zinaanza onekana, banaanza jitokeza. Tshisekedi alitumiwa na Mungu ni Musa. Njo hapa wanaanza kujitokeza. Bavoisin betu bote balikuwa banaiba hii inji minerais yote banaibeba kule kukwabo. Wakati nilitumikia fasi wanaita Durba, nilikuwa nasemaka hii mambo. Mimi naambia batu hii minerais inaenda mwavyo, haishukake hata na Mkongo. Hautasikia ise ilishuka Bukavu, Kinshasa au wapi au Goma, hakuna. Avion inapotelea mu espace. Kumbe ni matitres miniers za bavoisin njo banaenda somba minerais yetu banaibeba. Njo unasikia inji haitakuwaka na budget, inji budget haipandake na taxi ziko nalipiwa na minerais iko nakuwa exploité, inaenda wapi? Kabila nani Kanambe ule Kazemberere ule ipo ule tunamuyua depuis zamani kama njo komanda ipo. Basi batu bashikuwa banabadanganya, ni mtu mwenye shi tuliishi naye. Si tumekuwa na tumekomala, nilikuwa naingia ku secondaire na tuko naishi na RCD na iko soit na malchance tulikuwa ka recruter parmi ba militaire ba RCD, lakini wazazi wakapiganisha juu baende batu récupérer kule tusikuye angamia, parce que benye baliendaka pale mbele mbele yetu na tuko natarajia kwenda kule walikufia tingitingi, na ile tingitingi ilikuwa commandée na nani? Kulikuwa James Kabarebe pale na foto zabo ziko. James Kabarebe na huyu Kazemberere anapiganisha kufizi huku na iko na mzee tena, natoka Fizi, helikopta inamshusha pale pale tingitingi Sangani, anakomande tena na kugere ya kupika tena mzee. Kisha utaniambia ule ni mkongomani wa wapi? Nyie benye mjue njo mtakuwa mnamsemeaka hey. Batu ya Lubumbashi njo benye banakuwa ba huku Lubumbashi njo banakuwa na ile ubwenge ile. Haba mjue. Sasa mimi nabaambia mwenye amjue huyu mtu, shi tunamuyua depuis zamani. Wanawaza kosi niko naambia mambo ya mtoto. Mimi namjua. Anakomande phase mbili. Anafaa commandement kufizi huku jufa RCD isikuye isi nani? Anatoka huku anaenda kutana na James Kabarebe patingitingi. Bana komande tena juu bapike bangole bako nakuya na mahelikopta, mzee akaleta force ya nguvu sana. Bapeti yetu balikula matope pale mtingitingi, mwenye aliponyokaka alikuwa nakula matope batu balizikiwa kule munani mu bombardement ya mahelikopta za ngufu ngufu sana. Juu ya mzee kwa arrêter RCD. Kisha batu banasema unashika mtu kwa anaongea ongea ubwenge ubwenge tu kuongea paka kuongea. Hayua hata kitu, alizaliwa yeye alikuya zaliwa hapa mu 2005. Haizi yua kitu, alizaliwa RCD naisha pita. Jua tu alienda kwa masomo za mingi anawaza na tuzidia akili she menye hatukusomaka. Njo vile Papa Rajabu. Donc batu basikuwe na tudanganya. Unaona hawa soda? Haba waisha yua secret. Njo vile mnapaswa kuwa natusikiliza na shie benye tuliingiaka ku RCD. Gisi RCD ilikuwa nini? Ni hii mambo yenye iko napitikana hii. Huyu soda souffrance alipata, shie tuliona hako tulisurvivre. Sasa utanikataria nini sasa? Mimi nakwambia Kabila Kazemberere ule ni RCD. Ule njo mwenye anatuujisha na bulongo yote. Tunakuwa reani, tulikuwa reani. Tshisekedi njo anatutosha mwa hii mambo.
Tulikuwa tuko reani, hata kama mambo haiendeki mbio mbio, mais diplomatie iko nafaa kazi yake, na siku tutataka hizi zembere zero zitakosana kwa kukimbilia. Aba habako hata nguvu, habana hata force ya sa RCD. Batuulize shie benye tunajua RCD ilikuwa je? Eh? Njoo hapa bako naanza jitokeza baruturu. Bote tuko naanza baona. Mungu iko natumika kazi yake. Roho Mtakatifu iko natambala mubote. Bakwe banajitokeza na wazi kuna Fabia bie, kumbe iko najistaki ku Kongo gisi naye alikuwa nyuma ya wale bakazemberere wale bananga. Kinanga kina parlonte tu. Uko naona mtu gisi iko naongea na hayu yenye iko naongea kama ni vitu gani biko namfungisha vinamrudisha mshimu kwenye alikuwa iko uliange toka hata hii masiku aende akajiripoti hata arudie hata kwetu kule kunani ku Equateur kule kunani ku Ituri, arudie kwetu aende aikaikale hata mupori pale aanze kukunya kulibondo kunkangala. Yeye anaenda iko anasema se kila mtu si wote kwa anasema ni mkongomani. Tu vois des choses pareilles. Eh? Naona kama ule ni mtu mwenye alishakuwa liboma, ule ni fu mtu mzima. Eh. Eske tulikuwa na muiwaka hata nilisikia mwingine naye mzalendo anasema ile. Eske tulikuwa na Yohana Nanga? Nanga ni muhema wa kwetu. Eh. Naona binyiko anafanya sasa. Mtu mwenyewe alichunga na akakuwa na makarieri mini. Njoo vale vale ba matitre minie. Ile sisa wale wote bako ndani. Bangoye batabaklue na bataregrete avenir yao. Bale batu bako kumwisho, mie sita katala kuwa nasema juu RCD ilifika kumwisho na hatukuyuaka kama tuko na kimbizwa tuko naisha. Hatukuyuaka RCD kama iko naisha. Tulikuwa na kama tutu bako na nguvu, bako wapi? Baliisha. Na wale njo benye bako nafaa pale. Ukaona gisi bako napanda kule Walungu bana. Njo RCD vile nayo ilikuwa inaenda Kisangani. Tingi tingi. Batashindwa na batakosa njia na batakosa kwa kukimbilia, saa bataishue, saa batafika kumwisho. Njo vile Mungu atabakontrekare na presida wetu kwa kumshimamo. Putin alipatia jana Trump balo anaganye Coupe du Monde ya guerre. Maana Putin, eske nani mwenye ko mkubwa kuzidia Putin mwenye mnajua pe Risi? Risi nani? Kisha weye Kazemberere weye na Kagame ase nyi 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 sanction sanction sanction. Anawazi iko naongea na Baafrika, yuko kama iko naongea na grande puissance, banafikisha ile video kwa Trump. Trump anaifuata yeye mwenyewe, anasema ah, huyu sasa ni nani mtu mwenyewe nilikuwa tunayo gisi ba Amerika balikuwa mwa hii makope yote, lakini habakukuwa mu administration Trump, balikuwa mu administration ya nani ya Joe Biden, njo wale walikuwa natutesa. Na Trump inakuwa kutusaidia kutosha mwa hii nani hii situation tuko na traverser. Il faut kukua quand même reconnaissant. Hein? Kisha anasema sanction Kabarebe sanction. Aiwe kama byenyiko anasema biko binamuwisha. Mimi naweza penda kafike Etats-Unis na bakambika ikale kwanza pale hata 3 semaines tuone kama hatutatia mwingine president ku Rwanda. Yeye anawazi kuna akili kuzidia watu yote. Tunajua diplomatie yote inapitikana mu region ya Grands Lacs. Ile nani ile ima empire yabo. Tunajua gisi sie njo tumeidevelope juu ya nini, juu ya kujenga ma grande ville ku ma périphérie za nchi zabo, ku ma frontière. Kama unaona vile ziko develope sana mu Congo ni zenye ziko ku frontière za Goma na ziko ku frontière za Rwanda na Uganda, eh? Alors ile machuma yote ile mafera beto tunauzaka, tuko napandisha ile magorofa, tunauza sima, tunauza mamisumari, ile yote ilikuwa ina finance Hima Empire. C'est pourquoi bako na makuta mingi njo banaanza jiwazia, banapenda batu nani batu shushe manake mu niveau moya zero. Oro habataweza juu tulishapata president mwenye kuna mshimamo. Bangeli biweza wakati balikuwa na ule mtu yabo Kazemberere, me balishindwa. Balishindwa. Balishindwa na baisha shindwa sasa ya bien complètement. Wote bako kao pale, hakuna mwenye iko nasikia tu matumbutumbu iko na waka njo. Basi badanganye, oh, tuna recruter mtu utaenda Kinshasa. Kinshasa ni banawaza Kinshasa ni pale ngambo ya Bagira. Lakini juu Kinshasa, juu bakongomani wote baishafunga masikio, baisha basikiliza bo, basisikie vyenye tutaongea Kinshasa, vyenye tutaongea na monde entier.
Bachunge, bataona fimbo ya Mungu, bataona fimbo ya Mungu.
Ninaona wakubwa wa ndugu zetu wa wazalendo, wakubwa wa wazalendo wote wakubwa, wale ambao wako Uvira, wana nia ya hawana nia, lakini useme usisikie mubaya, anasema wanataka kukuharibishia kazi, ndio tuseme wanataka kuharibishia kazi, sikuharibisha watu wakuchukie. Unaona, nikatazama mbele, siku za kuya mbele, ninaona sasa watu wanaweza kia kuharibisha kazi, wanaona sasa vile hii media yako ni kusema sema tu, kwa sababu hawafanye kazi, hawafanye kitu kinachohitajika, hawafanye kazi. Wao uko natetea vizuri na watu wanakomprendre, wanasikia, lakini sasa waongozi kusipolibere Kamanyola na iko na watu Kamanyola, Nyangezi, kusipoanza vita, vita vinabashinda. Kama ni kubashinda, kama ni kusema sema tu, tunaita kujisifu tu kumedia, biko na jisifu kumedia, media za mingi, tutapiga Bukavu, tutapiga Kamanyola, tutapiga hiyo mambo iko ikaendelea vile kusema kushauria watu wataona sawa radio yetu sasa vile ni ya kusema sema tu, lakini kumbi ni si weye, haiko ndio kuna kwa usemi wewe unapana matangazo unafanya nani me bebiko silitere sasa abafanya reaction hata moyo watu wanafanya reaction bashindwe wala bashinde, lakini watu wanasikia kama nao walifanya reaction, walipigana wale waligongana na wale vya vile, lakini tangia siku balifunga Uvira ndio.
Wakongomani wenzetu, munajua juu ya nini Munyarwanda anatuitaka shie babumbafu, tuko birofa, tutawatawara, tutawatawara. Juu ya nini? Wanajua sisi hatuna ile tabia ya kuuana na hatuna tabia ya kuiba na hatuna tabia ya kwenda tunafanya mabaya za kila aina. Njo maana wanasema Wanyamurenge ase tusameheane, hakuna cha kusameheana. Mbele ya kusameheana, batufufulie wale watu wote walishaua, wale watu wote waliua, wale wajene wote walibeba wakawaua, wa baba wa mama watoto, waturudishie nao njo tuwasamee. Wao wanaombaka wawasamee, na eo njo wanafanya mabaya ya kila aina. Asa kese ya Papa Mutamba hakuua mutu, hakufanya chochote, pesa ziko mubenki na kila mtu anaona kama hakuiba, lakini wanataka wamuterorize, wamufunge miaka 10 na miaka 5 ya mateso. Kama batampa sumu muprizo, mbona bo banashindwa kumusamee? Banataka bo babasame na balisha tumalizia watu wote. Papa Wakongomani mfungo wanaleta ubaguzi, wanaenda wanauana na yeo njo wako mbele wanasema Wakongomani wanabaguana.
Eo njuke akili
Sisi hatuna ubaguzi, sie Bakongomani. Hao wenyewe wanatufundisha roho mbaya. Sasa tena ingekuwa Wakongomani wote munaungana, Munyarwanda aende kwabo, kama vile ule dada anatoka kusema yake. Nilifata information ya 18h na hapa naingia kuya 15h juu mimi sishindaki hapa kunyumba, nafata zote zote zote, naanzaka sasa busubuhi natokaka hapa, nilishasikia ya asubuhi ya saa 4 na ya 12h, ya 10h na ya 12h. Alafu sasa natokaka hapa nyumbani saa 12, nikifika kazini sina tena ile muda, na kia fata ya 15h sami narudia na ya 18h, hizo mbili nazifata hizo. Sasa nasikia dada alisema mzuri sana, ule dada mwenye uko Uganda anasema ni Munyamurenge, Munyarwanda. Ule namupa 100 kwa 100.
Na mwande ambao tuko nayo kwa jioni hii ya leo. Mengine tukutane saa 12 asubuhi kwenye habari zetu za moto. Chao chao.